Niseme kwamba tumeamua kufanya hivi kwa mambo ya msingi mawili. Moja ni kuona kwamba soko limejengwa. Soko hili limegharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 1.5. Bilioni 1.5. Na kama limegharimu kiasi hicho cha fedha, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, azma yake ni kuona kwamba wafanya biashara wakubwa pamoja na wale wafanya biashara wadogo wadogo wanalitumia soko hili. Si hekima wala si busara kuona kwamba soko hili limejengwa lakini sasa ikawa ni TV, na hiyo TV wenyewe pengine ikawa ni channel moja tu, kwa sababu ilikuwa ni channel tofauti tofauti, basi pengine tungepata mwendelezo mzuri. Kwa hiyo tukasema kwamba soko ni zuri, soko ni kubwa, lakini kwa wale ambao hawajapata maeneo humu ndani, ndugu zangu, tumeamua kuwapa maeneo haya ambayo sasa hivi tumeamua kuyaimarisha ili kila mmoja awe anafanya biashara yake humu. Tumeelewana vizuri? Sasa wewe sio ukaja ukaona kwamba hukupata mlango ukasema wewe huna biashara. Wewe hukupata mlango, lakini yamo maeneo makubwa ambayo tutaweza kuwafanyia nyinyi muweze kufanya biashara, na biashara hii lengo letu sisi sio kwamba wewe uende Kapa. Tunafanya biashara ili uweze kupata kipato, uweze kusaidia familia, lakini uweze na wewe mwenyewe kujiendeleza katika maisha yako. Sasa kwa maana hiyo tumeitana hapa ndugu zangu. Nimesema asubuhi nionane na wafanya biashara, lakini na jioni nitaonana na wananchi ili kueleza kwamba soko hili akipenda Rahman kesho tutalifungua rasmi. Kwa hiyo mwenye biashara yake kwa sasa, wewe kama utakuwa uko Tumbe pale kakukuta una kabeji lako, wewe lilete hapa. Una ndizi zako, wewe zilete hapa. Una pengine chochote, wewe kilete hapa. Anayeuza mihogo kwa Juma Mzungu ailete hapa. Anayefanya biashara yake nyingine ailete hapa, kwa sababu ukileta hapa ina maana soko litachangamka. Ukileta hapa ina maana kwamba soko litachangamka. Dhamira yetu wananchi wote waje wapate huduma hapa. La pili ambalo nilisema kwamba tumekusudia mkutano huu kwa mambo mawili muhimu. La pili ni kuhakikisha kwamba tumezungumza na Wizara ya Mawasiliano, Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano. Afisa mdhamini tayari tulishakubaliana na watazungumza na viongozi ambao wanasimamia magari, mababuani wale ambao wako Konde, lakini na wale walioko Chake wanaokuja kuitumia njia hii. Gari zote ndugu zangu zitakuwa zinaingia ndani hapa, zitatumia dakika 5 kupumzika, alafu zitakwenda kama utaratibu. Kwa hiyo zikitoka Konde zitaingia hapa na zikitoka Chake zitaingia hapa, kulifanya soko letu liwe la kudumu. Kwa maana hiyo, yale mambo ya kukaa kule mkilitizama jengo lililofanywa hili, Mheshimiwa Rais ametupa hadhi kubwa, heshima kubwa, jambo ambalo pengine wengine wanavyodhania. Mimi mwenyewe nikawa najiuliza kwa nini watu hawajachukua milango? Mlango unapewa shilingi 20,000. Ndugu zangu, hakuna biashara hiyo. Gharama niliyowatajia bilioni 1.5, fedha zinatakiwa zirudi. Zitarudi kweli? Haziwezi kurudi. Kama haziwezi kurudi, maana yake ni nini? Lazima sisi wenyewe sasa tujipange. Kama ni lengo letu la kufanya biashara, lazima tufanye biashara. Lakini la tatu, nimezungumza na meneja wa CRDB ambaye anasimamia shughuli zake wote kwa maana ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Mpango wetu ni kuwakopesha watu ambao wanakopesheka, tutawakopesha. Lakini pesa hii ndugu zangu ni ya Mnyamwezi. Tukikukopesha lazima ulipe. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sio ukasema Mheshimiwa Salama na mimi nataka, mimi nitakuandika na utajaza fomu utapewa mkopo. Lakini mkopo huu lazima urejeshwe ili watu wengine na wao waweze kunufaika na mkopo huu. Sasa hapo mbona hampigi makofi? Na tunatarajia wale ambao walijaza fomu ndani ya kumaliza wiki hii, wiki ijayo tunatarajia watu hawa wapewe mikopo. Tumeelewana vizuri? Sasa isiwe kukopa harusi kulipa matanga. Ndugu zangu, lazima tufahamu kwamba fedha hizi lengo lake ni kufanya biashara, kurejeshwa ili na wengine na wao waweze kufanya biashara. Mmepewa hati, mlango mmepewa kwa 20,000. Tunataka mfanye biashara ionekane kweli mmefanya biashara. Na biashara hii mimi lengo langu nataka niwaambie ni mara mbili zaidi ya yale ambayo yako katika nafsi yenu. Tumekusudia pia kuandaa kwa kushirikiana na ninyi kufanya siku ya soko. Tutaamua kwamba kwa mwezi au kwa wiki, ili sasa kuwaleta wafanyabiashara wengine na wao walete biashara zao hapa. Sasa hili nyie mtasema kwamba mkuu wa mkoa au dadangu wewe umeamua kuitangaza siku ya soko, sisi tunataka tufanye kwa kila wiki au tunataka mwezi mara moja. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakao amua kwamba hii siku ya soko tutakayoifanya tutafanya vipi. Lakini nataka niwaambie, aliye na turubani lake alete. Una jambo lako lolote la kufanya biashara njoo ufanye hapa. Na kwa wale ambao mtaingia humu ndani, niwaambie kwamba nina hidaya maalum ambayo nimewapangia. Baada ya hapo mkishakuanza biashara nitawaeleza hicho kitu. Tumeelewana vizuri jamani? Sasa asitokee mwenzetu mmoja akaja akawatia vijiti vya masikio akasema kwamba kwani lazima muingie mule? Mimi nikikukuta huko una biashara yako eneo hili hili, lazima mie kieleweke. Walioingia humu ni nani? Wewe uliobakia kule wewe ni nani? Tumeelewana vizuri? Na hii ina maana kwamba itawapatia mitaji ya kupata nyinyi fedha za kuendeshea biashara zenu. Lakini wewe ukikaa huko tutasema kwamba huyo hayuko kwenye hili, na unaweza ukatuharibia, kwa sababu baada ya kuja wafanya biashara huku watabakia huko. Sasa tunataka wote waje huku. Na jioni nataka niwaambie kwa wale ambao baadhi yetu tutakuwepo, mtasikia nini ambacho nawaambia wafanya wananchi, kwa sababu matumizi yote yanatakiwa yafanywe humu. Wenzetu kule Kenya wanaita magulio, wengine wanaita masoko, wengine kila mmoja na jina ambalo analita. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zangu, hata sisi ambapo tunajipanga kuwapa mikopo, dhamira yetu sio kwamba nyinyi muuze bei ambayo ni ya kukomoa biashara ibaki. Uzeni kwa bei ambayo italeta tija, na yule mwingine ambaye anataka kwenda kufanya biashara basi naye aweze kufanya biashara. Tumeelewana vizuri hapo? Hapo vipi? Hapo vipi? Sasa kama hapo ni sawa, mimi nataka niseme serikali ya mkoa imekuja na mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba soko hili tunalitumia. Mkakati huu ni kutokana na halmashauri, serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wilaya na wafanya biashara ambao ni nyinyi. Nyinyi ndio mtakuwa walinzi wazuri. Soko hili mnakabidhiwa nyinyi wenyewe, na nafikiria kwamba soko hili lilifunguliwa mwanzo ukilinganisha na soko lililopo pale Wete Limbani. Nafikiri mnasikia hicho kitu, lakini wenzenu wanatumia soko na wapo pale. Kwa hiyo mnatakiwa katika suala zima la uongozi, ndugu mwenyekiti, mtafute ulinzi ambao utakuwa unaimarishwa. Suala la kujenga pale, mimi nishaamua nitapajenga ili kuhakikisha kwamba tunapaziba usalama upatikane wa biashara zenu.